Hili ndio kosa unalolifanya mwanamke mume anapokuambia kwamba subiri, tutafanya tu matibabu, subiri tutafuatilia, subiri Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, subiri muda bado hujafika, subiri nikiwa tayari tutafuatilia. Kiuhalisia ni kwamba kumbuka, mwanamke unatakiwa ukimbizane na muda. Hapa simaanishi kwa sababu umri wako kubeba ujauzito unahesabika, hapana. Ninamaanisha kwamba kadri unavyokuwa tayari upo kwenye ndoa na unajitahidi kubeba ujauzito inazidi kushindikana, ndio hivyo hivyo pressure ile, ile stress, ile hofu ya kujiona kwamba hautawezekana tena inazidi kukua. Hali hii ndio inayopelekea akina mama wengi sana wanashindwa kubeba ujauzito licha ya kwamba wamejaribu kufanya matibabu, kwa sababu unakuta hata kama tu ni kutafuta mtoto, anakutana na mwenzake akiwa na hofu, kwa unakuta automatically haenjoy tendo, hapati ule ute wa tendo la ndoa, hisia hazipo. Lakini mwingine atakwambia kwamba kila nikutana na mwenzangu naambulia tu maumivu. Kwa hiyo hebu relax. Hata kama alikwambia kweli usubiri, lakini kipindi hiki ukiwa na relax, jaribu kufuatilia kwamba ni changamoto gani inayokupelekea ushindwe kubeba ujauzito, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba kama umetafuta ujauzito ndani ya miezi 8, mwaka mmoja na nusu na bado imeshindikana, kuna changamoto ambayo inahitajika iwekwe sawa na ufanikiwe tu kubeba ujauzito. Na kwa sababu nipo nawe katika safari ya kuitwa mama, hebu jaribu kurepost post hii, lakini ishare, ila vile vile hebu niwekee kwenye comment kwamba ni changamoto ipi inayokuchelewesha kubeba ujauzito licha ya kwamba umefanya matibabu.